Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikwambie ewe ndugu yangu, fanya mambo haya 8 muhimu ili mwaka huu 2025 uwe mwaka wako wa mafanikio na ufike mbali zaidi. Jambo la kwanza, mwaka huu 2025 ongeza bidii katika kutafuta vya kwako ili upunguze kuwatishia watu wanaokunyima vya kwao. Tabia ya watu kuomba hela inakuja kwa kasi sana. Utasikia, oi, kama una jero hapo naomba nifanyie utaratibu. Au utasikia, mzee, maduka yamefungwa, hebu nitumie buku 5 hapo chap nijiunge bando, kesho mapema tu na kurejeshea. Ole wako mnyime. Vitaanza vitisho hapo. Mara utasikia, kumbuka kuna kesho bro. Zamani hii tabia ya kuombaomba tulijua ni tabia ya wanawake tu, lakini siku hizi mpaka wanaume wapo wanaombaomba, na ndio maana Lady Jaydee aliimba wanaume kama mabinti. Siku hizi hata vijana wa kiume wanaomba zawadi, usipowaletea wananuna. Hii ni tabia mbaya sana. Mwaka huu 2025, kijana wa kiume acha kuombaomba, hiyo ni tabia mbaya. Dada zetu wanalalamika sana kwamba vijana wa kiume mnawaomba sana hela, wakiwanyima mnawanunia. Hii Kiafrika haikubaliki. Ewe kijana wa kiume, mwaka huu 2025 tabia hiyo iache, tabia mbaya. Kijana wa kiume, tafuta vya kwako, acha kuombaomba. Mwaka huu 2025 ongeza bidii kutafuta vya kwako. Tabia ya kuombaomba imepelekea hata siku hizi watu wanaogopa kusalimiana. Watu hawajuliani hali. Kuna mtu ukimsalimia hapo hapo anakuomba hela. Sasa ole wako umwambie nitakucheki, inageuka kuwa deni. Utapigiwa simu hapo kama vile umeiba figo. Ndani ya siku moja tu utakuta missed call 200. Mtu anaomba hela kwa nguvu, utafikiri alikupa umwekee. Nimeona niyaseme haya ili mwaka huu 2025 tuwe na utamaduni tofauti kidogo, utamaduni wa kuacha kuombaomba. Kama umenielewa, mwambie pia na jamaa yako na yaache hii tabia, maana inakera sana. Jambo la pili, mwaka huu 2025 anza kujiwekea akiba ili upunguze fedheha za kukopakopa na kutangazwa. Ndiyo, mwaka huu mapema kabisa anza kujiwekea akiba ili upunguze fedheha za kukopakopa na kutangazwa mitaani na mitandaoni. Katika kuomba watu mkopo kuna hofu mbili. Kuna hofu ya kunyimwa, tena unanyimwa baada ya kujieleza sana, alafu unanyimwa. Si unajua muomba mkopo anavyojenga hoja za kushangaza, hoja za kujiaibisha, hoja za kuhuzunisha, lengo tu apewe mkopo. Utasikia, jana tumelala bila kula, watoto wangu hawana ada. Lakini hofu nyingine ni hofu ya kutangazwa. Naam, unapoomba mkopo kuna hofu mbili, hofu ya kunyimwa mkopo, hofu nyingine ni hofu ya kutangazwa. Kuna watu ukiwaomba mkopo lazima wakutangaze tu, hawanaga vifua. Utasikia yule mama yule amekopa soko zima hili. Sasa wengine wamejuaje kama sio majungu hayo? Ewe ndugu yangu, ebu huu mwaka 2025 naomba anzisha utamaduni wa kujiwekea akiba. Jiwekee akiba alafu punguza matumizi. Anza kuweka mdogo mdogo, kwani wahenga walisema haba na haba hujaza kibaba. Weka akiba, punguza matumizi. Weka akiba, punguza michepuko. Ukijenga utamaduni wa kujiwekea akiba, itakupunguzia karaha za kusema uongo ili kuwapanga watu wakupe hela. Walai tena utasahau kabisa kuombaomba hela. Mwaka huu 2025 usiruhusu kila mtu afae nyumbani kwako au geto kwako kuwa sehemu ya kupumzikia, sehemu ya kuchajia simu au kijiwe cha kuangalia TV. Mwaka huu kataa hiyo. Nyumbani kwako, geto kwako pawe mahali patakatifu. Si kila mtu afike tu kulala, kupumzika, kuweka chaji, kuangalia TV. Hapana, usikubali iwe hivyo. Jambo la tatu, mwaka huu 2025 Anza mazoezi ya kusema hapana kwa kile kisichowezekana ili upunguze kutoa ahadi za uongo. Ndiyo, mwaka huu anza mazoezi ya kusema hapana. Kitu haukitaki, haukipendi, hauwezi kukifanya, sema hapana. Acha kutoa ahadi za uongo. Kusema hapana sio fedheha. Fedheha ni kusema ndio alafu ukashindwa kutekeleza. Tabia ya mtu akikuomba kitu hauwezi kumnyima, unaitikia tu poa wakati unaumia moyoni, hiyo ni tabia mbaya. Ukishamuitikia mtu poa, maana yake hilo ni deni, lazima utimize ahadi. Na ndio maana nasema mwaka huu 2025 anza mazoezi ya kusema hapana pale ambapo unaona hautaweza kufanya. Wapo baadhi ya watu wao kila kitu huitikia ndio, hata kama moyoni wanaumia, hata kama hawawezi kufanya hicho kitu. Mwaka huu kataa hiyo tabia, maana itakuangusha, itakufelisha. Umekaa zako sehemu unakula vitu vitamu vinono, mara anakuja mwamba anakwambia na yeye pia umnunulie. Hela hauna, unaamua kumnunulia kwa shingo upande. Una hofu kwamba ukimwambia hauna atachukia. Huo ni utoto. Moyo na uso vinapishana. Uso unataka, moyo hautaki. Hapa ndugu yangu tayari umeshaujeruhi moyo wako. Kesho presha zikianza unasema umerogwa. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe, ulijiroga mwenyewe kukubali kile ambacho hautaki. Kuna watu kila ambacho tawaambia au kuwaomba wanakubali, lakini kamwe hawafanyi. Huu ni upuuzi. Mmeshaambiwa ndiyo yenu na iwe ndiyo kweli, na hapana yenu na iwe hapana kweli. Nenda kasome Biblia Takatifu, Yakobo 5 mstari wa 12. Huko utayapata mengi ndugu yangu. Mtu anakuomba msaada wa jambo fulani, unamwambia utamsaidia siku fulani. Siku inafika, anakupigia simu, unaanza kujiumauma, kumbe uwezo hauna. Kuwa mkweli kwenye hapana, sema hapana. Mtu unajua kabisa uwezo wako ni mdogo, kipato chako hakitoshi, madeni yamekuelemea kila kona, lakini bado hukomi kutoa ahadi. Huu ni ugonjwa. Ndiyo, unafahamu kabisa uwezo wako ni mdogo, pangu pakavu tia mchuzi tule, nchecheme nchecheme, una madeni chungu nzima, lakini bado haukomi kutoa ahadi kwa watu, nitafanya hiki, nitakupa hiki. Hauna uwezo toka mwanzo, sema hapana. Usione aibu. Hii itakusaidia wewe na pia itasevu muda wako. Hakuna mtu aliyekufa kwa kusema hapana. Hata nyie akina dada, akina mama, unapotongozwa hautaki, sema hapana. Sio unasema hapana alafu pia hapo hapo hela unapokea, zawadi unapokea. Hiyo sio hapana, hiyo ni ndio. Tunasema kwa lugha nyepesi, hiyo ni tabia mbaya. Mwaka huu 2025 hakikisha huo ushenzi unauacha. Kama hauwezi kuja, sema siwezi kuja. Sio mnakubaliana na mwenzako, mwenzio anafika eneo la tukio, anakupigia simu haupokei, au ukipokea unamwambia sitakuja, tufanye next week. Huu ni unyama na kutojali utu wa mtu. Unamuomba mtu akuazime kodi ya nyumba, anakuambia usijali, siku moja kabla ya kulipa nishtue nikutumie. Wewe unafanya mishemishe zako, inafika siku nampigia simu, anakuambia dah, mambo yaliingiliana mkuu, sina pesa. Unamuuliza mbona haukuniambia mapema? Anakukatia simu. Ahadi umetoa mwenyewe, ukipigiwa simu unakata. Huo ni ushirikina, huo ni uchawi. Mwaka huu 2025 hiyo tabia iache. Unapewa kadi ya kuchangia harusi, ukijicheki uwezo hauna, nafasi ya kuchangia hauna, bajeti yako ni finyu, lakini bado unaogopa kuikataa hiyo kadi. Ikatae, sema siwezi kuchanga. Sema tu, wala usione soo. Harusi ni nyingi tu, siku ukipata utachangia nyingine, kuliko ukubali alafu siku ikifika unaanza kupiga chenga. Hilo ni jambo baya, huo si uungwana. Kuwa muwazi ni jambo la kishenzi, jambo la kinyama, mtu kutokuwa muwazi. Bebi anakwambia atakuja Jumapili. Baharia unakaa zako nyumbani, Fulu shangwe, unapiga usafi vizuri kabisa. Mara unapokea meseji, bebi nimeshindwa kuja, dada yangu anaumwa, na wakati unaishi peke yako. Huo pia ni unyama. Mwaka huu 2025, anza mazoezi ya kusema hapana kwa kile ambacho hauwezi kukifanya. Sema hapana mapema. Hii itakusaidia mwaka huu uwe mwaka wa amani na furaha kwa upande wako. Kingine cha nne, mwaka huu 2025, fanya kitu kitakachokupa matokeo mazuri, upunguze kulalamika. Mwaka huu fanya kitu ambacho kitakupa matokeo mazuri. Kuna lile kundi la watu ambao wao kazi yao ni kulalamika tu, kila siku wanalalamika tu, lakini hawachukui hatua kubadili hali zao. Huu ni ugonjwa. Muda wote unalalamika tu, mpenzi wako hivi, mpenzi wako vile, si umwache? Muda wote unalalamika tu, mfanyakazi wako kafanya hiki, mfanyakazi wako vile, si umfukuze? Kila siku unalalamika tu, bosi wako vile, bosi wako yuko hivi, anakufanyia hiki na kile, siandike barua ya kuacha kazi? Unalalamikia rafiki zako lakini bado uko nao, si uwaache utafute rafiki wengine? Sikiliza ndugu yangu, matatizo hayaondoki kwa kulalamika. Matatizo yanaondoka kwa kufanya jambo ambalo litakupa matokeo mazuri. Mwaka huu 2025, ukiacha hiyo tabia ya kulalamika lalamika hovyo, utafika mbali. Usipoiacha utafia mbali. Mwaka huu fanya kitu ambacho kitakupa matokeo mazuri, punguza kulalamika. Jambo la tano nikwambie ndugu yangu, mwaka huu 2025, achana na mlundikano wa wapenzi wengi. Mwaka huu 2025, achana na mrundikano wa michepuko ili uepuke mateso ya kuzunguka mabucha yote wakati nyama ni ile ile. Mwaka huu acha tabia ya kuwa na wapenzi wengi. Acha kuwa na msululu wa michepuko. Ukifanya hivyo utaepuka mateso ya kuzunguka mabucha yote wakati nyama ni ile ile. Mapenzi ni matamu, ila usipokuwa makini, mapenzi ni kikwazo kikubwa mno kwa maendeleo, hasa kwa wanaume na vijana. Hapo kuna kupoteza muda, kuchosha mwili na kuifubaza akili. Kuna wakati unaumiza kichwa namna ya kulipa bili na mahitaji ya wapenzi wako, na bado ukikosa wanakununia. Pesa yako, nguvu zako, mwili wako, na bado unanuniwa. Yaani unaadhibiwa kwa sababu ya mali zako. Mwaka huu 2025, kuwa na mpenzi wako mmoja tu, mpenzi ambaye anakuvumilia kwenye kila hali, iwe raha, iwe karaha, yuko nawe katika maisha. Vuta picha, una wapenzi 7 au 8 na uwezo wako ni wa kuungaunga. Unadhani kuna maisha hapo? Hapo hakuna maisha, hapo kuna kuisha. Ndiyo maana na kushauri mwaka huu 2025 kuwa na mpenzi mmoja, mvumiliane ili ukwepe fedhea za kuitwa mwanaume suruali. Mwaka jana ulikuwa kwenye mapenzi ya mitala, toka huko kwenye mapenzi ya mitala, pumzika na mpenzi wako mmoja mwaka huu 2025. Tulia na pisi yako moja. Enyi ndugu zangu vijana wa kiume, pisi nyingine ni za kula kwa macho tu. Ukijifanya haupitwi utapatwa. Achana na maisha ya kila siku kuamka asubuhi na pisi tofauti tofauti, ndugu yangu, utaishia. Kingine cha sita nikwambie, mwaka huu 2025, ukiingia makubaliano ya aina yoyote ile na mtu, tekeleza, usije ukaumia. Mwaka huu 2025, ukiingia makubaliano ya aina yoyote ile, tekeleza. Siku hizi watu hawamwogopi Mungu tena. Kuua ni dakika sifuri tu. Wasipokuua watahakikisha wanakupiga tukio hutakuja kusahau. Imagine mtu anakukata mguu kwa sababu tu mlipiga dili la wizi ukala peke yako, au mwingine anaua watoto wako kwa sababu tu mlipata tenda ya ujenzi ulipolipwa ukapotea. Mzee mmoja alimwambia dalali amtafutie mteja wa nyumba kwa shilingi milioni 15. Wakawa wamekubaliana kwamba nyumba ni hiyo hapo, nauza kwa shilingi milioni 15. Dalali akasema poa, kinachozidi cha kwangu si ndio? Poa, cha kwako.
Mara dalali akapambana akapata mteja, ananunua nyumba kwa shilingi milioni 45. Mzee akagoma kumpa dalali kipato chake cha juu. Dalali akakomaa akakaza. Mzee kamuitia dalali mwizi. Watu wakajazana, dalali amepigwa mawe nusu afe. Akapelekwa selo, akalala huko. Kesho yake akatoka kwa dhamana. Wakati anasubiri subiri kupandishwa mahakamani kwa kesi ya uvamizi, alichukua shoka akaenda kumuua mzee. Mzee akawa amekosa vyote, hela na uhai. Hivyo ndugu yangu mpendwa, mwaka huu 2025 ukiingia makubaliano na mtu yoyote yule, tekeleza makubaliano yenu, usije ukaumia. Riziki ya mtu usiifanyie ujinga. Kama una hiyo tabia ya kuchezea riziki za watu, nikwambie ndugu yangu, mwaka huu umekaa vibaya. Shauri lako. Nimeonyeshwa kwamba mwaka huu hiyo tabia ukiendelea nayo, mwaka huu hautaumaliza. Umezoea kula nauli ya uendi, nakwambia acha. Umepewa nauli, nenda. Umeshindwa kwenda, rudishe nauli ya watu. Hela ya msela inapatikana kwa shida sana, kwa hiyo hailiwi kizembe. Ni kama hela ya dalali tu, ukiila lazima uitapike. Umesema ukipewa hela yote unamaliza kazi kwa haraka, yaani chap, kazi inaisha. Umelipwa hela, unaanza saundi, mara ho vikaenda vikarudi. Hela umepewa, kazi ya ufanyi, mara usipokee simu, mara umpe simu mtu mwingine wa karibu yako aseme kwamba eti haupo. Haupo kivipi wakati simu waga unatembea nayo kokote kule hadi toileti? Haupo, umeenda wapi? Ndugu yangu, mwaka huu hiyo tabia iache. Usipoiacha watakuua. Kingine cha saba, mwaka huu 2025, punguza kuchapa domo, ongeza kuchapa mikono, ongeza kuchapa kazi ili uache alama hapa duniani. Ndiyo, mwaka huu 2025, punguza kuchapa domo, chapa kazi. Kuchapa mikono na maanisha kuchapa kazi. Kuchapa domo na maanisha kwamba kuwa mwongeaji lakini kazi haufanyi. Baba Askofu Almachius Rweyongeza wa Jimbo Katoliki kule Kayanga aliwahi kusema, usipite hapa duniani kama mshale unaopita hewani bila kuacha alama. Pita kama konokono anayeacha alama anakopita. Ukiwa mtu wa domokaya hauwezi kuacha alama. Tunaacha alama kwa kuchapa kazi. Kazi na maneno havichangamani. Punguza maneno, ongeza vitendo. Ukifanya hivyo, mwaka huu 2025 utaitwa mtu mbele za watu. Kazi ni kipimo cha utu. Adolf Hitler alipoongeza muda wa kuchapa kazi, mishahara iliongezeka nchi nzima, watu wakala bata. Wachina hii leo wanaitikisa dunia kwa sababu tu ya kufanya kazi kwa bidii. Wakati wa kazi, fanya kazi. Unapofika kazini, usiwe kama toroli lililojaa mchanga, kuondoka mpaka lisukumwe. Jisukume mwenyewe. Kuna watu tunawaona wako biza na kazi, lakini matokeo sifuri. Hawa wapo wengi mno makazini. Wapo kazini lakini kazi hawafanyi. Ni mwajiriwa lakini muda mwingi anafanya kazi ya kuona visingizio. Kila siku anauguliwa yeye tu, kila siku anaumwa yeye tu. Yaani kila shida yuko nayo yeye tu. Yote hiyo ni uvivu tu wa kutegea wengine. Kutwa yeye ndiye ambaye anaumwa, yeye anauguliwa, yeye amesafiri. Ni mvivu. Watu kama hao wako wengi mno maofisini huko. Ndugu yangu, huo nao ni unyonyaji. Umeajiriwa ufanye kazi, lakini unatumia umeme wa ofisi na mtandao, kompyuta, kupiga domo tu na kuangalia udaku mtandaoni. Ndiyo, umeajiriwa ofisini, ofisi kuna umeme, ofisi kuna kompyuta, kuna wifi ya bure, lakini vyote hivyo wavitumia kupiga domo tu na kuangalia udaku mtandaoni. Kazi haufanyi. Muda ukifika huyo nyumbani. Watu kama hawa tunao wengi mno maofisini. Yaani mtu anaamka asubuhi kwa kazini, akifika ofisini anasalimia kila mtu, anachati, anafanya kazi kidogo, mara wenzake wanampitia kwenye chai. Akirudi saa 6 atashika mafaili mawili matatu, lunch imefika. Akitoka lunch ni usingizi, akishtuka ni saa za kurejea nyumbani. Huyu ni mwizi, sio mfanyakazi. Mwaka huu 2025, acha wizi ndugu yangu. Umetaka kazi, umepewa kazi, fanya kazi, acha kuwa kiazi.
Katika jamii ya leo, kinachokupa heshima ni kazi unayofanya, sio porojo. Usipojituma kufanya kazi, watu watakutuma kufanya kazi zao. Kazi ni uhai wa kila binadamu. Asiyefanya kazi na asile, asipokula afe. Ukichapa kazi utapata maisha, ukichapa mdomo utakosa maisha. Kula yako yategemea kazi yako. Usipofanya kazi utakufa, ndugu yangu. Kitu cha mwisho ambacho ningependa nikujuze nikwambie, mwaka huu 2025, ukikopa lipa, ukiazima rudisha, ukiharibu tengeneza. Ndiyo, ukikopa lipa, sio unakopa unaanza tena kuleta visingizio, mara unamkimbia aliyekukopesha. Kumkimbia anayekudai ni ukatili mkubwa, ndugu yangu. Mtu amekusaidia, amekukopesha pesa, unapigiwa simu unakata, akikufungia safari unampa story mpaka anakaa chini, mara nimefiwa, nimepata ajali, nimeibiwa ile hela. Huo ni utapeli. Mbaya zaidi umkopeshe mwanamke. Mwe, hawa watu hawa siku zote hawanaga hela. Mwanamke anakopa hela, alafu laini ya simu anatupa, anaweka namba nyingine, hewani haumpati, anapotea. Ukimpigia simu anakata, na ukiendelea kumpigia simu anakublock moja kwa moja. Huu ni ushenzi kama ushenzi mwingine. Yaani imefika mahali ukimkopesha mtu stress zinahamia kwako. Yaani wewe ambaye umetoa mkopo unakuwa na stress, aliyekopa anaenjoy tu. Mara simu haipatikani, mara amekublock, mara akuseme vibaya kwa watu. Yaani unakuwa mbaya kwa kudai chako. Kumpigisha chenga mtu aliyekukopesha pesa zake ukiwa na shida, huo ni ushenzi. Mwaka huu acha ushenzi. Mwaka huu ukikopa lipa, ukiazima rudisha, ukiharibu tengeneza. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Shukran.